Na leo Juma Mgunda leo rasmi anakabidhiwa timu ya Simba. Make Mo Dewji alifanya kama kumtega tu Juma Mgunda katika mechi zake hizi mbili. Ya, ila leo Juma Mgunda akishinda hii mechi, akiingia tu makundi basi anakabidhiwa kabisa na timu yenyewe, atakuwa kocha mkuu pale. Sulemani Matola atakuwa kocha msaidizi.
Okay, uwezo wa Juma Mgunda unauamini. Sasa pembe la nini?
Siwezi kusema sana, wewe mwenyewe unajua mazingira haya. Wewe mwenyewe unajua katika mpira siku zote haikosi shiriki. Leo make Mo Dewji alimtega Juma Mgunda katika mechi hizi mbili alizocheza hizi. Na katika mechi hizi mbili hizi Juma Mgunda alizocheza hizi, Mo Dewji kama kamtega, mwangalie je anaweza au hawezi. Ila Mwenyezi Mungu Juma Mgunda akamsaidia, kashinda mechi ya kwanza, kashinda mechi ya pili na leo anamalizia nyumbani akishinda. Mo Dewji najua katika akili yake usiku kucha atakuwa analala, hata wanafikiria je, Juma Mgunda nimwite kocha mpya au nimuongezee mkataba?
Brother, naona hebu inua kidogo hilo. Inua kidogo hili hapa. Vieleze kwanza hivi vifaa vyako. Naona umekuja na vifaa kabisa.
Hivi vifaa vikanipa marehemu bibi yangu tangia na umri wa miaka 6.
Vifaa amekupa marehemu bibi yako tangu na umri wa miaka 6.
Yeah. Yeah.
Ni kwa ajili ya nini?
Mimi sio mganga kienyeji.
Wewe ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Naona kuna vingine kwenye mfuko ni nini navyo?
Hivi vitu vyangu vya asili ambavyo mtu yote hapaswi kuvifahamu.
Okay, linyanyue kidogo, linyanyue kidogo hilo pepo. Kazi yake kubwa ni nini?
Hii kazi yake hii, kama kuna kitu kibaya mbele inakujulisha jinsi mimi ninavyojua mwenyewe.
Okay, sasa leo hapo umekuja uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na umekuja na vifaa vya kazi gani?
Kuta na vifaa imani kufanya yale mazingira timu yangu ya Simba ipate ushindi.
Ili
Timu yangu ya Simba ipate ushindi.
wewe ni shabiki wa Simba manake.
Mimi mshabiki wa Simba, angalau timu kama timu ina da.
Ina nini?
Yaani timu kama timu ukisajili vizuri sawa inafanya vizuri. Ila hata masuala kama haya mengine hayakosekani. Ila napenda kusema kimoja katika mashabiki zangu wa Simba, naomba leo tukajazane tuujaze uwanja na timu yetu ya Simba na kishia kina Chama, kina Phiri, kina Kibo, kina Boko watafanya mambo mazuri kama walichofanya kule Sudani.
Unafanya kazi gani kuisaidia timu yako ishinde? Yaani ni nini unachokifanya?
Hicho mimi nasema bado nitarudia tena, hicho mimi ndo ninachokijua.
Wewe ndio unayekijua.
Ila nasema kitu kimoja, watani zangu wa Yanga, najua anacheza kule kwa Arabu. Wana matumaini ya kushinda. Kama walikosa kushinda hapa nyumbani, kule hawezi kushinda.
Okay.
Wakishinda kule, ndugu mtangazaji, wakishinda kule, mashabiki wa Yanga wote wanifuate Buza pale, waje kunipiga mpaka waje kuniua.
Sasa watakuweza na wewe ni mganga wa kienyeji?
Wataniweza.
Wanakuwezaje kwa hizi nguvu ulizonazo?
Wataniweza. Unataka nini? Sisi binadamu kuna kupata na kukosa. Kama kwenye maisha, leo naweza kufanya hivi, kesho nguvu zangu zinaweza kuisha na naweza kuadhibiwa na maneno ninayosema. Ila Yanga akishinda leo, kesho naombeni waje Buza waje kunipiga mpaka waje kuniua.
Wewe kwa asili ni mkazi wa wapi? Yaani kimkoa?
Kwa hiyo sisi kusini.
Kusini, Lindi, Mtwara,
Naishi Mtama kwa Nape Moses na uye pale.
Mtama.
Ya.
Nyinyi ni wenyewe bwana.
Nimetoka nyumbani jana. Ila anasemaje? Yanga hawana timu ya kufika klabu bingwa.
Kuna shetani wa Yanga hapo pembeni yako.
Ama shetani wa Yanga yote, huyu kwangu mimi namuona nini kama takataka. Tupo kutoka nini? Kacheza na Zalani kapiga goli 6. Kacheza na wale Waarabu wale. Moja moja, unategemea kuna nini? Kuna timu hapo kuna mauzauza.
Naye anatumia uchawi kama wewe.
Ana uchawi wowote. Alafu asilimia kubwa sana. Sasa hivi Simba tunapiga mpira Simba finya finya.
Wewe ni mganga wa mtu yeyote, labda hata kocha hivi au ndo timu tu kwamba wewe unaifanya kwa ushabiki
Mimi najitolea kwa timu yangu ya Simba tu peke yake.
peke yake?
Peke yake.
Gharama zake unapateje? Unalipwaje?
Huyu nikimsogelea ananipa kichefuchefu mtangazaji, sikufichi.
Kwa nini?
Yaani namuonea, si unamuonaje? Mimi jezi hizi ni naruka nazo sana. Yaani ngoja nigeuke huku. Sikufichi. Alafu kitu kingine, mimi Simba naipenda kuliko mamangu mzazi ambaye alionizaa.
We
Ya, Simba naipenda sana. Maana watu wamenibeza sana tangia nifike nyumbani. Oh, mimi hivyo wewe taila sio na nini, Simba gani unaipenda hivyo? Ila naidi tena, Simba naipenda kuliko mamangu mzazi alionizaa.
chagua kati ya uchawi na Simba.
Ushai na Simba? Kama nimemkataa mamangu mzazi, uchawi lazima niukataa, lazima niipende Simba. Ila Mo Dewji kaniuzi kitu kimoja. Mo Dewji kamchelewesha Juma Mgunda kupa mkataba mpaka amtegea afike hatua makundi. Sio vizuri kimpira. Ya.
Leo mnaweka, mwaka jana mlienda kule ugenini mkashinda bwana. Mkaja hapa mkapigwa bwana.
Hamna mwaka jana, unajua siku zote aliyogongwa na nyoka hata alimgusa jani lazima atashtuka. Hatuwezi kufanya Hatutofanya ujinga kama tulivyofanya ujinga kipindi kile. Yeah.
Wewe hivi unavyokuja ni vitisho, hii uliyokuja nayo ni vitisho au unafanya kazi kabisa?
Sio vitisho. Watashuhudia tarehe 23 natumaini Simba na Yanga ile.
Na tarehe 23 tunakuja ndio.
Ah, huyu nampiga goli 3.
Shetani wa Yanga.
Ila kwa sisi mashabiki sisi wa Simba tumelizika. Juma Mgunda mpe timu. Hata inafanya vibaya, haifanyi vibaya. Sisi mashabiki tumelizika. Ila natumaini hawezi timu ya Simba haiwezi kufanya vibaya.
Wanasema wanamuita Guardiola wa Guardiola mnene, Guardiola wa Bongo bana, anafanya mambo yake.
Hajamkosea kumpa jina hilo. Baraka Mpenja naye hajakosea kabisa kumpa jina hilo. Anastahili kabisa kupewa jina hilo Juma Mgunda.
Okay, wape mashabiki neno moja, mashabiki wa Young African ambao wanakutizama bwana. Kwambia wewe jamaa, wewe ni mmoja wapo watu ambao wanaloga loga watu ili timu yako iweze kushinda bwana.
Ah, mimi napenda kuwapa kitu kimoja mashabiki wa Yanga. Hii ndio Simba finya finya. Kama hii Simba finya finya, tukutane tarehe 23, tutafinya na tutatupa. Wanakufa goli 3 wale. Ya, na tutaenda kulala mapema tu kwao kabisa.
Na ili dude lako ili unalitumiaga kwenye mishe zako au ni leo tu umeamua kulichukua?
Ah, hii mimi natumiaga na mambo yangu kutoka na Simba pakati kidogo haijakuwa sawa. Itakuwa tu sawa. Itakuwa
Ni mara ngapi kuja nalo hili dude uwanjani?
hapa ni mmoja kama itakuwa mara ya pili. Mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwaje na ilikuwa mechi ya nani na nani?
Kwanza tulipocheza na wale timu ambayo mtoka wapi huko? Tukafunga goli 2 hapa bila hapa.
Au wale wa kutoka nani Malawi.
Malawi wa ya. Nitumia kweli tumefika pale tulipofika, ila na tarehe 23 mimi nasema kabisa ni mashabiki wa Yanga wanikalie kushoto.
Na unakuja nalo hilo.
Kama kawaida yangu lazima nije tena siku hiyo, lazima nije saa 11. Tavunja sana nazi. Naomba mnisamee mashabiki wa Yanga. Ya.
Nazo wanavunja.
Ah, hiyo bado hiyo tarehe 23 ukiangalia sana kuta nazi, basi hakuna mtu mwingine aliyovunja, basi ni mimi.
Na huko ndani mna nini?
Ah, humu ndani kuna vitu vyangu vya asili.
Asili.
Yeah.
Vinasaidia ushindi wa siku ya leo.
Ah, 100%. Inastahili.
Vinasaidia.
Inasaidia 100%.
Okay, wape neno moja bwana mashabiki wote ambao wanakutizama bwana ili mambo mengine yaendelee.
Ah, mimi nasema kitu kimoja kwa mashabiki wa Yanga ambao mnaniona, hii Simba finya finya mwito iweza kamwe. Afu Simba ya Juma Mgunda mwezi mtu iweza kamwe. Cha kufanya nini kipimo chenu KMC Ruvu. Afu kitu kimoja kindaje nyuma, wanamsifia sana Mayele. Mayele tangia aje kufika Bongo, aje kufunga Ruvu. Je, unasema huyo Fuadi bora?
Hajawahi kumfunga Ruvu.
Aje kufunga Ruvu, anijibu mwana Yanga yoyote hapa. Aje kufunga Ruvu.
Lakini vipi leo tunawaombea au inakuwaje? Au ndio vile?
Ah, wale kwa lazima wafe. Mimi nilikaa sana kuombea hapa nyumbani washinde. Ila mpira ulicheza hapa, mpira ambao ni utumbo. Ni utumbo kabisa. Siwezi kusema vile. Yaani Yanga ile ende kimataifa haiwezi kufika kokote. Haiwezi kufika kokote. Kwanza fikiria kitu kimoja. Walishinda mechi zote za hapa nyumbani. Walicheza na Vipers. Kipimo cha kwanza Yanga wakafungwa goli 2. Kipimo cha pili wakacheza na Azalani wale wakota Uzanjegele wale kwao, wakapiga kupiga goli 6-6. Ila kipimo cha pili hiki Waarabu 1-1. Wewe unategemea Yanga iko vizuri? Yanga imejitengenezea mazingira yake kwa vizuri hapa ndani, sio nje.
Kwa hiyo mwanangu hapa ndani fresh lakini nje wanazingua.
Nje hamna kitu Yanga yani.
Wanasema sio Yanga hii.
Sio Yanga, na Yanga lazima wafungwe. Leo lazima wafungwe Yanga goli 2. 2 bila.
2-2.
2 bila.
Sudani waliwapokea, sema wana mbwembe wala jamaa.
Ah, Sudani nasikia amechinja kuku kama 70.
Wawape tu.
Yaani limadi Yanga wafe. Ila Yanga narudia tena mwanangu. Yanga akishinda waje Buza pale waniulizie wa mama JR. Ukinikuta basi kama mechi leo umeshinda munipige mpaka muniue.
Bwana, hebu waoneshe bwana hilo pembe lako kwanza watu waone mwanangu, yani kama vile mambo fulani fulani hivi. Watu waone mwanangu, au sio? Na ushanga nini? Yani dai se. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo kwa Mkapa bwana, kama unavyoona bwana, tupo na mashabiki kindaki kindaki, tuna mashabiki wengi sana. Wanashuhudia, wamekuja kushuhudia game lao bwana dhidi ya Simba Sport Club na D Agosto ya Angola kuingia makundi. Kama unavyoona tuko na shabiki ambaye tayari bwana kashaonesha uwezo wake bwana. Tupo na mashabiki wengi.